Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Wanataka kutumaliza.
Oga, mimi mwenyewe bado sijaoga. Baba watoto naye ananisubiri. Yaani kazi nyingi kutwa nzima kazi haziishi. Hodi. Hodi. Ah, mdogo wangu huyo. Huyo. Karibu shoga yangu. Karibu kwenye kiti shoga, kaa kwanza.
Dada, yani mimi hapa sasa hivi hapa sina hata muda kukaa, sina muda kupoteza. Yaani nilikotoka huko nimechanganyikiwa.
Kwa nini sasa? Sasa unachanganyikiwa na nini mdogo wangu?
Yaani dada, kwani kaka yupo?
Kaka ameenda kufua huko mpaka saa hizi bado hajarudi mdogo wangu. Toka asubuhi ameenda.
Kwanza nimetoka huko.
Ehe.
Nilivyotoka huko nimesikia naniliu tetesi kuwa kuna mtu ampotea.
Mungu wangu. Mtu gani tena huyo aliyopotea?
Sasa mtu huyo ndo kumjua ndo shida. Yaani dada yangu hapa nimepagawa. Au itakuwa ndo yeye.
Hapana. Saizi kwanza unanichanganya masuala ya huyo mtu amepotea na kakangu ndo toka ametoka asubuhi hata chai hajanywa mpaka saa hii saa 9 hii hajarudi. Sielewi nifanyeje.
Yaani juzi nilikutana na kaka. Baada ya kukutana na kaka kaniambia kuna mambo alinisimulia. Hivyo simulia sasa na niliyoyaona leo hii hapa. Ndio nimehisi kuwa ni yeye.
Ndio. Mungu wangu, yani sijui nimfuate kwanza, ni maana toka asubuhi ameenda hajarudi. Nimfuate kwanza alikoenda kufua huko.
Dada, yani hapo kwa ushauri sina. Yaani mimi nilikotoka huko nakuta watu wanakimbizana. Na ndio maana moja kwa moja nimefika kwanza kwako. Maanake walivyokimbizana huwa si nini, sina uhakika, na ndio maana nimefika kwako ili nijue ampotea nani. Kama kaka yupo wasiwasi ipo kwake.
Mungu wangu. Yangu sasa mimi unaponiambia nimeshachanganyikiwa, sijui tuende tumfuate kwanza.
Basi ndio tukamfuata sasa huyu hapo.
Jamani. Siamini kama kakaangu kama ndo wewe, yani kama umerudi.
Kwani kuna nini tena?
Kakaangu, yani bora umerudi yani. Maana nimeshachanganyikiwa, mwili wote ulishakufa ganzi.
Mbona kama mnanitisha? Kuna nini tena kwani kimetokea?
Yaani kaka, huko nilikotoka huko kuna watu walikuwa wanakimbizana. Yaani kwanza kukuona tu tunashukuru kwa sababu kuna mtu ampotea leo hii. Ndio nikajua kuwa ni wewe. Yaani na ulivyo ndio amepotea.
Kuna mtu amepotea?
Kurudi mtoni umetutia sana wasiwasi na uoga.
Unajua mimi nilivyoenda mtoni nikasema nizifuefue hizi nguo, nizisubiri zikauke kidogo ndo niende nyumbani. Umeona? Sasa kwenda maana kuna mtu tena amepotea tena leo.
Kuna mtu amepotea leo hii.
Yaani wasiwasi uliotukuta hapa toka asubuhi ulivyoondoka kakaangu. Hujarudi mpaka saizi. Alipotokea tu shoga yangu yanyambia kuna mtu amepotea, ndo nikajua labda wewe umepotea.
Mbona sasa nyinyi mnataka kunichanganya hivi? Hii habari kwa nini haiishi? Kwenye hichi kijiji kwa nini habari haiishi? Eh?
Kila siku kijiji hiki ndo jinsi kilivyo.
Hili lishakuwa tatizo. Lishakuwa tatizo. Sasa hapa dada, mimi naona tufanye kitu kimoja. Mimi hapa Sky. Yaani hili jambo mimi nasema kabisa. Nikiwa kama mwanakijiji, mzaliwa wa hapa, nampenda maendeleo ya kijiji hiki. Natamani vijana wenzangu waendelee kufanya kazi zao na maisha yanaendelea.
Ndio.
Mimi hapa nakuomba kitu kimoja. Mimi itabidi niongozane na wewe aliyekuleta taarifa. Nipeleke
Sasa wewe kaka unaenda wapi? Huko naona unataka kupotea huko.
Hakuna cha kupotea, umesikia?
Ukipotea kaka mimi nitapata hasara, nitabaki peke yangu. Bora tukae tu wote hapa hapa kakaangu.
Sikiliza dadangu. Mimi ni kijana. Na hawa wanaopotea ni nguvu kazi ya hichi kijiji. Watakuja kusaidia hichi kijiji.
Sasa kakaangu, nguvu kazi bora uachie wao. Mimi wewe kaka ubaki hapa hapa. Kwa sababu ukiondoka ukishapotea tena na wewe, mimi nitakupata wapi? Nitapata hasara. Mimi tupo wawili tu, mimi na wewe. Mama hayupo, baba hayupo.
Sawa,
naoneje hapo? Tupata kwa pazito.
Sawa dada, mimi hilo naelewa sana tu. Naelewa, lakini sasa dada, sikiliza dada. Dada nisikilize. Lakini sasa dada, kumbuka kitu. Mimi mmoja si chochote. Hao wengi wanaopotea ndio mtihani huo.
Nyoka. Nyoka.
Kwa sababu hao wanaopotea ndio watu ambao watakuja baadaye kujenga hiki kijiji kikawa na maendeleo makubwa.
Sasa maendeleo vipi kakangu wakati mtu ameshapotea? Maendeleo gani sasa?
Mimi dada, leo naomba unisamee tu na naomba uniwie radhi. Mimi inabidi niondoke niende huko nikaangalie huyu aliyepotea ni nani. Hata kama nimekuja karibuni hapa ni mgeni mgeni sawa, lakini mimi nahakikisha naenda kulipambania hili. Lazima tujue huyo mtu anapotea katika mazingira gani, na mwenyekiti kama yupo tutaenda hadi kwa mwenyekiti tutajua yeye amechukua maamuzi gani na wagambo wake hao. Haiwezekani.
Tayari kakaangu.
Hamna dadangu, yaani unajua hili swala lazima ulichukulie kiumakini sana kwa sababu hao wanaopotea hawa watu wanaopotea hawa ndio akina Samia wa baadaye, ndio akina Majaliwa wa baadaye, ndio akina Diamond wa baadaye, ndio akina Harmonize wa baadaye ambao watakuja kulisimamisha hili taifa na mambo yakaenda.
Hao watu wameshapotea na wewe unataka kama unataka nenda na wewe kapotee. Mimi sikufuati huko kakangu. Yaani huko sikufuati. Mimi nitabaki kama ni hivyo peke yangu hapo. Wewe nenda tu, mimi sikufuati.
Hapana dada, hapo utakuwa unanikosea sana kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya maslahi ya watu wa kijiji hichi. Mimi sifanyi kwa ajili yangu mimi peke yangu. Yaani hapa lazima tulia. Mguu wako mguu wa kwangu. Hapa lazima tuongozane wote tuende huko alikopotea mtu.
Nini? Hauoni kama itakuwa tatizo kwa sababu mwenyekiti mwenyewe kashindwa kulitekeleza. Wewe mwananchi utaweza?
Mimi nitapambana.
Kaka, huko unakoenda ni kupotea. Yaani afueni tu ukatulia tu. Yaani mwenyekiti mwenyewe ameshindwa kutunanili kutumudu wananchi wake kulitekeleza hii. Wewe mwananchi utaweza?
Yaani haiwezekani. Mimi nasemaje? Mimi nimekuja kwenye hichi kijiji, hizi taarifa nimezisikia sana za watu kupotea. Hili swala sasa hivi na mimi linaanza kuniumiza sana kwa sababu wao wanaopotea ni watu, na watu wanaopotea ndio vizazi vya kesho hivyo. Hivi sasa kama watu wanapotea leo hii hivi katika mazingira ya utata, alafu nyinyi tunakaa tu kimya kama wanakijiji hivi, hatufanyi maamuzi yoyote yale. Amuone kama tunakosea?
Anayeongoza ni nani? Sio mwenyekiti. Mwenyekiti sisi tumemtulia bidi afanye maamuzi. Sasa maamuzi yeye tutamsubiri yeye. Wewe mwananchi utaweza, mwenyekiti kashindwa.
Kwanza shoga yangu, mwenyekiti mwenyewe ndio kila siku kijiji hiki watu wanapotea na hata ashituki, ahangaiki. Yeye anachohangaikia nini?
Ni chozi la wanyonge, la wanyonge.
Ona sasa.
Hata kama tukilia.
Umefanya nini wewe? Umefanya nini sasa? Ha? Mkuu anaagiza tukalete nyama, wewe unakuja unazuia. Sababu ni nini? Eh? Ona mkuu alichokwenda kusema pale, alichokiagiza. Tumepewa onyo kali sana na mkuu. Lile onyo wewe unalichukuliaje? Eh? Na lazima mkuu akasirike kwa sababu hakuna kazi ambayo ametugea mkuu, fanyeni kazi hii, ikaenda ikatekelezeka, ikakamilika. Kazi zake kila kazi huwa zinafeli. Mkuu kila akitoa kazi tunapokea, tunaenda kufanya, huwa zinafeli. Na anayefelisha ni wewe. Unaleta utoto mwingi sana kwenye kazi. Unaleta upuuzi kwenye kazi.
Kwani upende kusikiliza maagizo ya mkuu? Mkuu ndio maana ametoa onyo kali. Huwa apendi kufelishwa kwenye kazi zake. Yule ni mtu wa kazi. Na lile onyo tusipolitimiza atatumaliza sisi wenyewe. Mimi siko tayari kumalizwa kwa sababu upuuzi wa wewe.
Ni kweli. Kuna kitu nahisi wewe bado hujaelewa. Mimi ule ni usingizi wangu.
Unasemaje? Yule ni nani? Eh? Ina maana usingizi wako? Ina maana yule ni mpenzi wako?
Navyomaanisha.
Yeye ndio mpumbavu kabisa. Unaleta mapenzi kwenye kazi. Na ndio maana kazi za mkuu anazotuagiza zitekelezeki kwa sababu ya wewe. Ona sasa mkuu alichokisema. Lile onyo unalichukuliaje kwa mkuu? Onyo kali ulionaje? Ina maana unataka kuniambia uko tayari kufa? Uko tayari kufa? Mimi kwa taarifa yako siko tayari kufa. Nitafanya kazi. Siwezi kukubali utoto kama huu. Nife kwa sababu ya mapenzi yako wewe? Nife mimi kwa sababu ya mapenzi? Sifanyi kazi kama hiyo. Sikubali ujinga kama huo, ni utoto. Sikubali. Na wala siwezi kupokea onyo la mkuu. Litakuhusu wewe lile onyo. Mkuu amekasirika anatoa onyo kama lile. Sikubali. Huo ni utoto na huo ni upumbavu. Mjinga sana mtu kama wewe. Sikubali kitu kama hicho.
Ni sawa. Mimi kama kulikoroga nimeshalikoroga. Tutafute namna rafiki yangu tulimalize.
Ni kweli rafiki yangu. Napenda sana kumtii mkuu. Napenda sana kumtii mkuu. Na onyo alilotoa mkuu siko tayari kulipoteza.
Ni sawa. Najua mimi ni rafiki yangu mkubwa sana. Tutafute namna tulimalize hili swala.
Sawa. Hebu tuangalie namna ya kufanya, tunafanyeje ili jambo likae sawa. Ila acha utoto kwenye kazi. Acha utoto kwenye kazi. Na lile onyo la mkuu umelisikia. Na hii ahadi lazima itekelezeke. Acha utoto kwenye kazi.
Ni sawa, haina shida. Na kuahidi sitarudia tena ili kufanya hili jambo.
Sawa, ila punguza utoto kazini.
Sawa. Sasa hapo tufanye kitu kimoja.
Nini sasa?
Tupitie mpaka nyumbani kuchukua kofia kusudi nivae. Umeona kichwa changu cha kina kofia hiki.
Ila wewe nawe. Kwa hiyo maana bila kuvaa kofia huwezi. Eh? Una nywele vizuri Mungu kakupa. Ungekuwa na kipara unasema unaficha kipara. Nywele zako ni safi. Wewe.
Yaani kitembea hivi nahisi kama niko uchi. Twende bana.
Ila ndugu umelipa mtihani?
Kwa manufaa yako. Kwa manufaa yako. Kwa faida zako.
Naima.
Mwenyekiti.
Habari?
Safi, habari mwenyekiti.
Safi kwema lakini?
Kwema za siku.
Salama, vipi nyumbani unaendaje?
Salama, sijui uko kwako.
Salama kabisa.
Niambie mwenyekiti.
Naona una mazingira ya kuchota maji au vipi?
Si unajua tena mambo ya maji.
Kweli na hapo kijijini bila maji huwezi kwenda.
Kabisa.
Ngoja nichote maji hapa kwanza.
Tusaidie basi kunani kukutekea maji.
Yaani siku ile yule mganga sijui. Yaani siku nikawa na hamu ya nyama. Unajua nilikuwa na hamu ya nyama? Yaani mchukua, yaani nikaja mwenyewe nikamleta, nikamchukua, nikamweka hivi. Nilivyomweka hivi mwanangu, sina nikaanza mambo yangu. Ile nachukua tu naanza hivi nashangaa mtu ndio ki ametua. Kwanza nikamwangalia hivi, wewe nani?
No, aniambia wewe nani? Nikamwambia kimekuleta nini? Na mkuja kufanya nini? Nyinyi ndio mnaoneona tu vijijini. Nikamwambia wewe ishi hapa hapo.
Au Birogo nazidi mno bwana. Wewe kabinti kama kale kana makosa gani?
Wewe ndo nyama nzuri ya teketeke ile. Yaani ile nyama ile teketeke, yaani wewe unamtafuna mpaka mfupa.
Haina shida, sawa.
Mwenyekiti nawe bwana. Haya.
Ndio hivyo, unajua kijiji chetu hapa bila maji huwezi kuna nini? Huwezi kuishi.
Kabisa. Haya mwenyekiti. Mwenyekiti. Maji haya hapa.
Aisha. Shukrani sana. Nashukuru sana.
Haya.
Ubakizi kitu. Wewe cha upeo na wewe mambo yako.
Na wewe una uchu wewe.
Wewe kabinti kale kamenona kana rangi fulani hivi. Alafu kaka kapaja. Oh, akitembea hivyo nikasema nyama si ndio hii? Yaani alinitibua, nikaanza kuandaa bwana komboa. Ila nilipopiga mwanangu. Akaenda kujifanya anafanya hivi eti. Kuonekana kwamba ni ndogo. Nikaambia subiri. Nikamwandalia kingine kitu akakwepa.
We.
Mwanangu kapiga la kwake mwanangu. Basi alikuja nalo akapiga tini kasikia tu kitu. Mwanangu alifanya kitu mbaya.
Alo, pole sana wewe.
Mwanangu moja kwa moja kwa mwenyekiti ti.
Basi ngoja nikutishe.
Haya, nashukuru mwenyekiti. Haya mwenyekiti, asante. Basi baadaye.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
We.
Naambia mwenyekiti, vipi Biroga? Biroga nini? Sauti haitoki mwanangu.
We.
Yule mganga noma, lakini kwambie kitu nitakachomfanya yule mganga. Hey.
Alafu mbona mganga mwenyewe mrembo tu yule?
Alafu mchumba tu yule.
Alafu sasa unajua kilichonikuta mimi sasa. Mbona kuna kijana yule, kijana anapenda sana kuongea maneno maneno. Unampata yule?
Wanamuita ana maneno maneno sana mengi.
Maneno sana.
Anajifanya sharobalo fulani hivi.
Alafu mgeni mgeni yule.
Alafu mwana kijiji tu anakuwa anakutishia yule.
Sasa na mimi nataka niende kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti. Nikasema asinitanie. Ngoja niondoke.
Ukafanya sasa una nguvu.
Kampelekea moto. We kichwa nikuta. Kichwa nikuta.
Alifanya nini sasa?
We chini kule wanangu.
Ai, na ulipigwa?
We. Alafu yule kijana nataka tumwangalie. Yaani yule kijana nataka tumwangalie.
Kuanzia mganga mpaka wa kijana huyo.
Mpaka yule kijana.
Mimi simjui ujue.
Yaani nitakiwa tumfanyie mambo.
Utanionyesha.
Wewe mjui yule kijana?
Nataka uonyeshe mchana, na anachojivunia kitu gani? Mimi sikia tu kuna kijana sijui amekuja, sijui anatoka mjini na nini, alizaliwa hapa hapa na nini.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Niachaga tu.
Hey.
Achana naye.
Hivi mimi nimewakosea nini nye vizee? Nikipita mara mnisonye, mara nikipita mara mnitukane. Nimewakosea nini nyie? Eh? Waone kwanza sura zilivyowashuka kama chapati za maji. Na sura we mzee iliyokukomaa kaa kifu cha nazi. Macho yametoka kafu disaka salamu mstari ya dakika. Waone kwanza. Mnanifuatilia nimewakosea nini wazee wakubwa nyie? Wachawi nini nyie? Nyo. Mnanitumbulia macho ya nini mimi? Hamnijui? Eh? Waone kwanza. Ndio nishawaambia kama mnachokifanya njoeni mkifanye hapa. Siwaogopi wala nini. Waone kwanza. Nyo.
Si umeona huyu mtoto?
Huyu binti achana naye.
Anatuletea dharau.
Tutamuonyesha. Mwache kaa alivyo, achana naye. Tutamuonyesha.
Kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako.
Baridi ya kusongea kudadeki. Ah, sasa tunavaa mashati hadi.
Blandina! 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 Blandina!
Sio kwa baridi hii.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako, kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.